Kwamba DIT serikali imepanua miundombinu na kutuwezesha kutaka kuongeza udahili. Sasa sisi ni chuo cha teknolojia. Teknolojia inaongozwa na sayansi, si ndio? Kwa hiyo tunapita. Kama mimi ninayetoka Msanzi nimeweza, na leo naitwa daktari wa teknolojia. Wewe mwenzangu unasita nini? Inawezekana, si ndio? Inawezekana. Mnatakiwa kuweka tu bidii kwenye masomo yenu, na vile vile tunasisitiza hata wazazi waweze kuwa mstari wa mbele kuwasaidia. Mimi ni mama teknolojia, ninatoka Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, si ndio? Kwa hiyo ni pamoja na wenzangu tumewiwa, sio Rukwa tu, tungependa hii Tanzania ya viwanda kama ambavyo nchi yetu inaongozwa na mama, tunataka angalau asilimia basi za wadada ambao wapo kwenye teknolojia ambayo ndio itakuwa inaongoza Tanzania ya viwanda iongezeke. Sawa? Tunataka asilimia ya watoto wa kike ambao wanasoma masomo ya sayansi ambayo ndiyo yanawawezesha kwenda moja kwa moja kupata fursa zilizopo kwenye Tanzania ya viwanda iongezeke. Lakini vile vile tungependa na watoto wa kiume nao waendelee kuwa na mbinu ambazo bado zitapelekea kuweza kuongoza Tanzania ya viwanda kwa kutumia watoto wetu wenyewe na sio kuendelea labda kutafuta wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo huo ndio ujumbe tunaouleta.
Haya walioyatoa yote myazingatie. Wewe kama una ndoto yako usikubali mtu azime ndoto yako, au tunasema kuzima data. Usikubali mtu azime data za ndoto zako. Na umesikia kwamba serikali inakulipia. Kwa hiyo tusome kwa bidii, na kama amesema walimu sio, ukiwa tatizo la walimu sio shida, kwa sababu wewe una ndoto yako, si ndio? Lazima utafute namna nyingine ya kupata nini? Maarifa. Kuna mitandao, kuna tuisheni, kuna vitu gani mpaka ufikie nini ndoto yako. Tumeelewana eh?
Tunashukuru sana DIT kwa kuja kututembelea, tumejifunza mengi, lakini pia nimeona wengine pale ni wadada kama sisi. Mara nyingi ni changamoto sana kwa wadada, mtu anakuwa anasoma, wengine ana degree 3 pale, lakini tumejifunza kutokata tamaa na wametuelekeza, wametu encourage kusoma kwa bidii. Na watu wengi sana ukiangalia ndoto zao zinashindwa kutimia kwa sababu wanakuwa wanakata tamaa sana, lakini watu wamepata moyo na tunashukuru sana. Lakini pia kuna changamoto ambazo katika kusoma kwetu sisi wanafunzi tunakutana nazo, na moja hapo ni ukosefu wa walimu wa sayansi. Kwa mfano ukiangalia hapa shuleni kwetu sisi wale wa physics takers PCB, walimu wako ni wachache sana. Wale ambao wameajiriwa ni kama ni mmoja, ila wale wengine wa field ndio wanakuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto moja hapo ambayo inakuwa ni kikwazo. Mwingine anakuwa anakata tamaa, yani mwalimu utakuta hamuoni darasani, kwa ndoto yake inakuwa inaishia hapo.